Okay. E bana, mtazamaji wa 7 Media, 7 Media timu mzima imefika kwenye ofisi za BASATA na kikubwa ambacho kimetuleta hapa, tunafahamu kwamba sasa hivi kuna sakata kubwa ambalo linaendelea kati ya Ibraah na lebo yake ya Konde Gang, na kikubwa ambacho kinaendelea ni kwamba Ibraah anatakiwa kulipia bilioni 1 kwa mujibu wake mwenyewe ili aweze kuachana na lebo yake ya Konde Gang, na hili swala bwana limekuwa kubwa kiasi kwamba limeweza kufikia kwenye mamlaka husika, mamlaka za serikali ambazo wameamini kwamba huenda wakiletwa hapa hawa vijana wawili wanaweza wakazungumza haya mambo na yakaisha. Na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba tunaona Ibraah yeye ameshawasili tayari kwenye ofisi za BASATA, lakini pia Harmonize yeye bado kidogo hajafika na hatujui shida ni nini, labda ni foleni za hapa na pale kutokana na mvua za hapa na pale. Endelea kubaki na 7 Media kwa sababu tutakupa update zote, kila ambacho kitakuwa kiendelea hapa na maamuzi yatakayokuwa yanatokea hapa. Usisahau kwamba tutakuwa live kutokea hapa hapa BASATA siku ya leo. Mimi naitwa King DI, nyuma ya kamera pale ni Yasini.
Bana kwaje wazee?
Kama kawa. Taratibu jamani, taratibu.
Sasa ofisi yetu ndogo, sijui umefanyaje hivi.
Eh, nimesema hii benzi.
Msanii Ibraah amewasili muda huu hapa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Bana kwaje wazee?
Kama kawa.
Basi.
Sasa ofisi yetu ndogo, sijui umefanyaje hivi.